Alitimiza umri wa miaka 70 katikati ya mwezi huu. Jaji Kalpana Rawal wa mahakama ya juu alikuwa ameamrishwa kustaafu pindi tu alipofikisha miaka 70 na mahakama kuu ambayo Disemba mwaka uliopita iliamuru ang'atuke. Lakini hakuridhishwa na uamuzi huo na ndiposa akakata rufaa katika mahakama ya rufaa, kesi ambayo ilikuwa imepingwa na tume inayosimamia idara ya mahakama JSC, wakidai kuwa suala hilo lilikuwa la kikatiba na halikufaa kuwasilishwa kama rufaa. Lakini majaji watano wa mahakama ya rufaa wakiongozwa na Jaji GBM Kariuki kwa kauli moja wakatupilia mbali pingamizi hiyo, wakisema kila mwathiriwa ana haki ya kikatiba kukata rufaa kwa swala lolote.
I make a finding that there is an express statutory right of appeal to this court on matters relating to enforcement of the Bill of Rights.
Rawal kupitia mawakili wake amekuwa akishikilia kuwa aliajiriwa katika idara ya mahakama chini ya katiba ya zamani ambayo iliwahitaji majaji kustaafu wanapotimiza umri wa miaka 74. Katiba ya sasa ikiwahitaji kustaafu katika umri wa miaka 70, suala ambalo tume ya JSC imekuwa ikisisitiza Rawal na majaji wengine ambao wamefikisha umri wa miaka 70 kustaafu. Majaji wa mahakama ya rufaa sasa wameitaka tume ya JSC kutoanzisha mchakato wa kumtafuta naibu jaji mkuu mpya hadi pale kesi hiyo itakapokamilika. Kesi hiyo itaanza kusikilizwa tarehe 15 mwezi Februari.
And the appeal, which we understand from the Respondents' Counsel has now been filed, shall be fast-tracked.
Haya yanajiri huku kesi ya Jaji Tunoi wa mahakama ya juu na jaji wa mahakama kuu David Onyancha ambao wamewasilisha rufaa mbele ya majaji hao hao ikitarajiwa kusikilizwa tarehe 12 mwezi ujao. Onyancha na Tunoi tayari wametimiza umri wa miaka 70, wakishikilia wanafaa kustaafu wakiwa na umri wa miaka 74. Ingawa ametimiza umri wa miaka 70, Jaji Kalpana Rawal ataendelea kuhudumu katika idara ya mahakama hadi pale uamuzi wa mahakama ya rufaa utakapojiri kuhusu kesi yake. Sam Gituku, Nipashe Wikendi, Nairobi.